Basi Jumamosi iliyopita mtoto akaumwa akabanwa na kifua, nikampeleka Himo OPD. Himo pale nimekaa siku mbili, siku ya tatu wakanileta huku na ambulance ya Himo. Nikapokelewa hapa, mtoto akaanza matibabu ya hapa. Alilala siku hiyo akiwa anatibiwa, aliletwa Alhamisi usiku. Ijumaa muda saa 5 akawa amefariki asubuhi. Basi alipofariki daktari akathibitisha hapo, akamfunika, akaniambia pumzika kidogo, wasiliana na watu wa nyumbani ili ujue unafanyaje, kama utamchukua leo ujue, na kama hautomchukua utaenda nyumbani mje kufuatilia utaratibu wa kuzika. Ndio. Kwa hiyo mimi nikaenda nyumbani akiwa tayari ameshafunikwa nini, dokta akaniambia kuwa anampigia mlinzi wa mochari aje amchukue amweke amuhifadhi mtoto. Basi akaniruhusu wewe nenda nyumbani, mtoto anahifadhiwa. Mimi nikaondoka nikarudi nyumbani kutoa taarifa kwa ndugu. Jumamosi tukaja kwa ajili ya kuja kujua bili ya odini na utaratibu wa tutakavyokuja kumchukua. Tukaja leo siku ya Jumatatu, sasa tumelipia bili, tumefuata utaratibu wote mpaka sasa tukaambiwa nendeni mochari mkachukue mwili wenu. Sasa tumefika hapa, wakaanza kutafuta mwili, tunaambiwa mbona mwili hatuuoni, wala hilo jina la Doreen hapa tulioni. Mfumo wote hospitalini wakiangalia wanasema mtoto yupo. Kwa hiyo sasa huku tu mochari ndo wanatuambia kwamba hawamuoni mtoto.
Kaburi limeshaandaliwa, kila kitu ni kumchukua mtoto tukamzike. Watu wako kaburini kule wanasema wanasubiri mtoto aje aende akazikwe, wafanyeje au wafukie tu hivyo hivyo. Huko mpaka sasa hivi kule tunasubiriwa sisi. Lakini hatupewi mtoto. Pengine tukiuliza sisi tunaambiwa bana, hem, subirini kidogo, kuna mtu ameenda kukagua kule, ataleta majibu, kaeni hapo. Yaani tunawekwa tu kukaa tu, kaeni tu. Majibu hamna, ni kaa tu, kaa, subiri, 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 subiri. Majibu hayatoki. Serikali tusaidie sisi kupata mtoto wetu tukamhifadhi. Maana tuna shida na mtoto wetu. Maana shida yetu sisi mtoto wetu alikuwa apone, lakini sasa Mwenyezi Mungu labda aliweza kumchukua yeye kwa sababu ndio yeye alimrudisha na alimleta. Kwa hiyo tunachoomba sisi katika serikali yetu tusaidie kupata mtoto wetu tumhifadhi. Tumekuja hapa kwenye saa nne, saa nne ilikuwa mpaka sasa hivi ni saa 9 hii. Utaratibu wote tumeufuata, waliosema lipeni, fanyeni, kila kitu tumetoa.
Huyu mtoto alizaliwa premature, kwa hiyo alikuwa na changamoto zinazomsumbua. Tupewe mwili wa mtoto, maana kule tumeshaandaa maandalizi ya kumzika. Sasa tutarudije bila mwili wa mtoto na ulikuwa umehifadhiwa hospitali ya Mawenzi na kwenye mfumo wanaonekana wana mtoto wetu na bili tumelipa. Kikubwa sisi watupe mwili wa mtoto tuondoke.